Ilihitaji neema ya Mungu kuiokoa familia ya Lutu kutoka Sodoma. Nimesema na hapa niko bado naendelea na theme, hatari za kutembea pasipo na Bwana maishani mwako. Maana tumesema pamoja na Yesu tutakwenda zaidi ya kawaida. Tuko pamoja? Na tukaona namna Daudi alivyotembea pamoja na Yesu na akaenda zaidi ya ilivyo kawaida. Lakini tukaona alivyokengeuka na maisha yake yalivyokuwa magumu. Na nataka nikupatie mfano wa familia nyingine ambayo ilichagua kukataa kutembea na Yesu na athari zao zilivyokuwa. Ilihitaji neema ya Mungu kuitoa familia ya Lutu Sodoma. Ili familia ya Lutu itoke Sodoma, ilibidi Kristo ashuke duniani katika Agano la Kale. Mnakumbuka siku Abraham amepokea wageni watatu? Mnakumbuka ile siku? Si mnawakumbuka? Wakaongea naye, wakaongea naye na wakajadiliana, ukikuta 50, ukikuta 40, ukikuta 30. Mnakumbuka ule mjadala? Mmoja wao kati ya wale patriarchs and prophets anasema alikuwa ni Yesu Kristo mwenyewe. Na ndio maana waliofika Sodoma ni malaika wawili. Yesu baada ya kufanya kazi ya upatanisho ili aiokoe familia hii, baada ya kazi kuwa imekamilika alirudi mbinguni. Kwa hiyo ili familia ya Lutu itoke Sodoma salama, ilihitaji Kristo ashuke na kuisaidia itoke salama. Walionielewa waseme amina. Kana kwamba haitoshi. Mnakumbuka jioni ile malaika walipofika nyumbani mwa Lutu? Si mnakumbuka? Si unajua walikula chakula cha mke wa Lutu? Malaika wa mbinguni wasioijua dhambi, wanaotembea kwenye barabara za dhahabu, wanaokula matunda ambao mti mmoja unatoa matunda 12, lakini wanakula chapati za mama Lutu ili tu waitoe familia salama. Halo? Wewe ukitembelewa tu na mchungaji siku nzima unaua shughuli zako, nampikia mchungaji, hii baba mchungaji anakuja ale. Hawa walitembelewa na malaika na wakapika makande yao na malaika akala makande yao bila taarifa. Lakini malaika ilibidi wale chakula cha familia hii ili waiokoe familia hii. Ilihitaji neema ya Kristo kuitoa familia hii Sodoma. Kana kwamba haitoshi. Sikia. Wanaume wote wa Sodoma wakauzunguka mji wao, si unakumbuka? Na wakasema, Lutu, toa hao watu ndani, tunataka tuwajue. Sasa kuna tofauti ya kufahamu na kujua. Halo? Na malaika wakaingilia kati, wakafanya muujiza wa kuwapiga upofu wanaume wote wa Sodoma. Ili kana kwamba Lutu alikuwa na mashaka, kama mke wake alikuwa na mashaka, basi aamini kwamba ujumbe waliokuja nao ni wa kweli. Ilihitaji neema ya Kristo kuiokoa familia hii kutoka Sodoma. Asubuhi ile njema, kabla ya kuuteketeza mji wa Sodoma, si unajua malaika za Bwana ndio waliwashika mikono na kuwabeba, si unajua hilo? Na kuwatoa Sodoma, si unalijua hilo? Wakawabeba kwa mikono yao, maana wanawaambia tokeni, mama anashika lipstick, tokeni, baba anashika akaunti, tokeni, sijatoa hela zangu Stanbic. Finally malaika wakashika mikono, wakawabeba na wakawatoa nje ya viunga vya mji wa Sodoma. Ilihitaji neema ya Kristo kuitoa familia hii Sodoma. Sikia, baada ya familia kuwa imetolewa Sodoma, Mwanzo sura ya 19 fungu la 17, malaika wanawapatia maelekezo rahisi sana kutoka kwa Mungu. Wamebebwa, wamefanyiwa miujiza. Abraham ameshawaombea na kufanya bargaining kwa ajili yao. Sasa wametoka nje ya viunga vya Sodoma, wako salama. Mungu anawapa maelekezo. Fungu la 17 la Mwanzo sura ya 19, ikawa walipomtoa nje, mmoja alisema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma, wala usisimame katika hilo bonde popote, ujiponye mlimani, usije kupotea.
Hayo maelekezo yanahitaji uwe na PhD ili uyaelewe. Wana Hai mumenuna. Haya maelekezo ni magumu. Si ni mambo mawili tu. Tumefanya yote yanayowezekana kuwatoa kwenye hatari ya Sodoma. Fanyeni mambo mawili. Moja, kimbieni msitazame nyuma. Moja. Mbili, nendeni milimani mkajiponye nafsi zenu. Maelekezo rahisi kabisa. Hayahitaji kuwa msomi kuyaelewa. Nenda msitazame nyuma. Moja. Mbili, kimbilieni milimani mkajiponye nafsi zenu. Sikia jibu la Lutu. Fungu la 18. Lutu akawaambia, sivyo Bwana wangu, siendi milimani, siendi. Mimi ni wa kunitoa Sodoma unipeleke milimani, siendi. Mnaona ujinga wa huyu bwana? Bwana anamwambia, ninataka niwe pamoja nawe, ninataka niongoze hatua za miguu yako, ninataka niwe mshindi. Sikiliza maelekezo yangu ukale mema ya nchi. Anasema Bwana, siendi. Mgeukie jirani yako, mpe tabasamu. Mwambie jirani, o jirani, unakwenda huendi? Unaona ni kama mtu anaenda kweli? Hebu geukia jirani mwingine, mpe tabasamu kidogo, mwambie jirani, o jirani. Mguse kidogo hivi kwa kiwiko, mwambie jirani, o jirani, hivi unakwenda au huendi? Ni mtu anaelekea kama anakwenda. Anakwenda kweli? Maana si mnajua sisi hapa duniani ni wapitaji na wasafiri. Tunaenda kwenye makao ya amani na ya milele. Huyo jirani yako ana mpango wa kwenda? Haendi. Anaenda? Lutu anamwambia malaika, siendi. Siendi. Na kwa nini Lutu hutaki kwenda? Kwa nini hutaki kwenda? Fungu la 19. Tazama, sikia sasa anavyotumia lugha ya kiulaini na lugha ya kiustaarabu, lakini ndio ameweka mgomo. Tazama, mtumwa wako ameona kibali machoni pako. Bwana Yesu asifiwe. Nawe umemzidishia rehema zako ulizonifanyia kwa kuponya nafsi yangu. Nami siwezi kukimbilia milimani nisipatwe na yale mabaya nikafa. Huyu jamaa alikuwa ni kiazi kweli kweli huyu. Sasa ni lazima tujiulize. Hawa malaika ndio walikuja kumwambia kwamba Sodoma itachomwa moto. Hawa malaika ndio walimbeba wakamtoa nje ya Sodoma waokoe maisha yake. Sasa wanamwambia Lutu, nenda usitazame nyuma, moja. Mbili, nenda milimani ujiponye nafsi yako. Anasema sasa, tazama mtumwa wako nimepata kibali machoni pako. Ulikuwa mwema sana kunitoa Sodoma. Nguvu zako na uweza wa utendaji wako Mungu unaishia Sodoma. Kuanzia sasa ninajimudu, ninajua kilicho bora kwa ajili yangu. Hapa huwezi kunilinda Mungu. Uliweza Sodoma, hapa huwezi. Huko unakonipeleka nitakufa. Swali, Mungu alimtoa Lutu Sodoma ili akamuulie milimani? Kama alikuwa anataka kumaliza, si angemalizana naye Sodoma tu kiroho safi? Unajua Mungu anayaweka mapenzi yake kwetu kila siku, na mapenzi yake ni rahisi kabisa. Tembea pamoja nami, nitakupeleka zaidi ya ilivyo kawaida. Wewe unasema Mungu, sikuamini. Hii njia unayonipitisha ya ubatizo, kwingine kote sawa, lakini kisima cha ubatizo hapana, hiyo sikuamini. Hii njia unayonipitisha ya zaka na sadaka, Mungu unaniibia hela zangu. Si unajua anayekataa kutoa zaka na sadaka maana yake ni kwamba anaamini Mungu anamnyang'anya hela zake. Halo? Huu mpango wako?
Ni kweli ulinipatia kazi na shukuru, ukanisaidia nikasoma na shukuru, jina lako lisifiwe. Lakini unapotaka zaka na sadaka, unataka kunifilisi bwana. Hapa ninajimudu, acha nijiendeshe. Baki na mke mmoja kwenye ndoa. Halo. Mungu, yule uliponipatia mke wangu kwa kweli ulipatia. Lakini kwenye mchepuko achana na mimi, ninajimudu. Halo. Nimeanza kuingia kwenye engo zetu. Mungu anayaweka mapenzi yake wazi kabisa mbele yetu. Na ni katika kuyafuata mapenzi yake ndipo tunabarikiwa na kufanikiwa. Lakini mara nyingi tumemtazama usoni tukasema sivyo Bwana wangu, siendi. Na argument kubwa kabisa ya Lutu, nikienda nitakufa. Na yapo mambo ambayo Mungu anayafunua mbele ya macho yetu, lakini tunajifanya vipofu. Yako wazi kabisa, anayafunua kila siku mbele yetu. Nakumbuka binti yangu pastor, binti yangu, yani nikisema binti yangu ni mshiriki wangu. Nikiwa nachunga mtaa wa Mzizima. Pale mtaa wa Mzizima umezungukwa na vyuo vikuu vitano, IFM, CBE, elimu ya watu wazima, Muhimbili, sijui hata na chuo gani kingine. Kwa hiyo wanafunzi wengi wa vyuo walikuwa wanasali pale. Sasa binti mmoja napata habari yuko Muhimbili amelazwa. Ninakwenda hospitali kumtazama. Nikimuona hivi pastor, binti utafikiri amekutana na ajali ya treni. Sura imevimba, huku imekuwa nyeusi, huku ni peusi, ni mweupe lakini huku pamekuwa peusi, hapa amevimba, hapa ameshonwa kwenye mdomo. Na namuuliza, wewe nini kilikupata? Nini kimekutokea? Anasema, pastor, yule mchumba wangu amenipiga pastor, kanipiga. Kanipiga. Amenipiga. Pole sana. Namtia moyo, sio mume, mchumba. Na sio kwamba nasema ni sahihi mume kupiga mke, maana kuna mtu hapa anapiga mke wake. Yupo, yupo. Wewe endelea, kuna siku Mungu atashughulika na wewe. Endelea. Siku yaja Mungu atashughulika na wewe. Piga mtoto wake, piga tu. Lakini siku inakuja na haiko mbali. Lakini huyu kapigwa na mchumba. Nikamuuliza, ameshawahi kufika kwenu? Hapana pastor, ndo tulikuwa na mpango nikimaliza chuo. Kumbe hata sio mchumba sasa. Maana mchumba ni yule ambaye umefika kwao na amefika kwenu na mna tarehe ya ndoa kwenye kapu. Huyo ndo mchumba. Hawa wengine hawa mnapotezeana muda tu. Na kuna binti hapa anasema nimechumbiwa. Umechumbiwa wapi? Kama hajaja kwenu, hujaenda kwao, hamna tarehe ya ndoa. Wewe tulizana, kunywa mtori, nyama iko chini. Ehe. Kwa hiyo nikasoma Biblia pale kumfariji, kumtia moyo, nikamwambia lakini ninadhani Mungu ni mwema, amechagua kukuonyesha hili wazi ili uue hayo mahusiano. Maana kama katika hatua hii anakupiga hivi, siku akikufanya mke wake, ndio akalia zaidi, oh pastor, lakini mimi kama nampenda pastor, nampenda, nampenda, nampenda. Alafu pastor, mimi nadhani nitambadilisha. Hey. Mungu anampenda zaidi yako na hajambadilisha. Wewe una nguvu gani ya kumbadilisha? Zipo nyakati, na nimefanya mtabasamu makusudi, zipo nyakati ambazo Mungu anayaweka mapenzi yake wazi mbele yetu na tunayagomea. Mungu hapendagi kubishana, wala Mungu hapendi ligi. Anamwambia Lutu, umekataa kwenda milimani, huko nitakufa. Unataka kwenda wapi? Anasema nataka kwenda Zoari. Zoari ndio chaguo lako. Na sasa kumbuka, Zoari ni neno la Kiebrania linalomaanisha vitu vidogo. Kwa hiyo Lutu, nimekutendea makubwa sana kwenye maisha yako. Umechoka kupokea mambo makubwa, sasa unataka vitu vidogo vidogo.
Mungu anamwambia sawa, hamna shida, kaa hapo Zoari unapotaka. Si Zoari ndio chaguo lako eh? Zoari ndio unadhani utakuwa salama, ndio. Kaa Zoari unapotaka. Na Lutu akakaa, akaanza kuelekea Zoari. Tazama fungu la 26, Mwanzo sura ya 19. Lakini mkewe Lutu alitazama nyuma yake akawa nguzo ya chumvi. Na kumbuka maagizo yalikuwa mangapi wapendwa? Mawili. Kimbia usitazame nyuma, namba 1. 2, nenda milimani ukaiponye nafsi yako, namba 2. Lutu akagomea la kwenda milimani. Mama akasema kama huyu amegomea la kwenda milimani na malaika wakakubaliana naye, hata mimi nikigoma nikatazama nyuma, halo, hata mimi sitapata shida. Wazee na Manabii ukurasa wa 161 inasema, kama Lutu asingeonyesha mashaka na kuitikia agizo la malaika, endapo angekimbilia mlimani bila kusita kwa aina yoyote, mkewe pia angeokoka. Kwa kuonyesha mfano mzuri, angemwokoa mkewe kutoka katika dhambi ambayo ilimuangamiza. Lakini mashaka na kukawia kwa Lutu kulimfanya mkewe kuchukulia kirahisi agizo la malaika. Sijui kama mnaelewa kilichoandikwa hapa. Roho ya unabii inasema Lutu angeambiwa kimbia usitazame nyuma, akasema yes sir. Akasema kimbia uende milimani, akasema yes sir, na akaanza kukimbia. Mkewe asingepata kiburi cha kutazama nyuma. Unapokaidi maagizo ya Mungu, athari ya ukaidi wako haiko juu yako tu, ni juu ya familia yako pia. Halo. Huyu mama asingegeuka kuwa nguzo ya chumvi, maana angeuona utii wa mume wake na akatii utii wa mume wake, lazima mama huyu angekuwa salama. Lakini kwa kuchukulia kirahisi na kupingana na Mungu, anageuka kuwa nguzo ya chumvi. Na hiki ndicho kinacholisumbua kanisa la Mungu leo. Utii umepotea kwa wazazi. Halo. Leta zaka na sadaka, mzazi uleti. Lini mtoto ataleta? Lini? Ikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku sita ufanye mambo yako mangapi? Lakini wewe siku hii ndio unafanya mambo yako. Na watoto wanakutazama, wanasema kama mama anaivunja Sabato na Mungu hampigi radi, hata mimi nikienda kushabikia Simba na Yanga siku ya Sabato hakuna kitakachotokea. Au kuivunja Sabato ni kwenda kuangalia mpira tu. Ehe, si umeona? Mama siku ya Sabato ndio yuko bize na pasi. We Joani njoo huku shika pasi, wewe shika viatu vya baba yako, wewe nani njoo. Jamani tunachelewa shule ya Sabato. Watoto wanasema kumbe Sabato tu na Jumatatu havina tofauti. Maana Jumatatu wewe shika uniform yako, wewe vaa viatu, wewe kula, wewe nini? Hamna tofauti. Kwa hiyo na wao wanaanza kuivunja Sabato. Halafu vya kurithi huwa vinazidi. Halo. Wewe angalau unaivunja lakini unaingia kanisani. Yeye akifika miaka 20 anaivunja na kanisani haji. Na unapambana tu na wachungaji kwenye makambi, mumwombee mwanangu, mumwombee mwanangu. Uliwaonyesha mfano gani wakati wa utoto wao? Kiburi. Na hapa lazima niseme, ni katika kanisa hili tu ndio mchungaji anaweza akawaambia washiriki wafanye kitu na wakagoma. Hili tu. Hili tu. Hili tu. Ingieni ndani ya ukumbi. Kwani shida iko wapi? Na watoto wako nao watakuwa wanaambiwa acheni kupiga kelele kanisani. Si wanaona mama, si wanaona baba. Halo. Ukaidi wako Haukuumizi wewe peke yako, unawaumiza wale uwapendao. Lutu kwa kukaidi agizo la Mungu, sasa mke wake amekuwa nguzo ya chumvi. Na hauna aibu, unawasengenya wachungaji. Mmetoka kambini, lakini yule mchungaji mweupe mweupe yule bwana yule, yule mnoko sana yule. Yule mnoko, mnoko, na watoto wanakusikiliza. Sasa si ndio maana wanaweza hata wakamtukana mchungaji akiwa mzee wa kanisa, anatukana mchungaji mbele ya washiriki. Kwa sababu tangia amekuwa ameona wachungaji wanasengenywa sengenywa na hakuna baya linalotokea. Wao wanaenda hatua ya ziada, wanatukana. Halo, Bwana aturehemu. Nimesema Bwana aturehemu. Kwa ukaidi wa Lutu, mama amekuwa nguzo ya chumvi. Tazama, kisa kinaendelea. Fungu la 30. Lutu hakumpoteza mke wake tu kwa kukaidi. Lutu alipoteza furaha na amani ya moyo. Ukaidi wako kwa Mungu utakuacha kuwa mtu asiye na furaha. You will become miserable. Utakuwa mtu mwenye huzuni na machungu saa zote. Kutoka ni Mwanzo sura ya 19 fungu la 30. Tunamkuta Lutu sasa yuko milimani, kule kule alikokuwa hataki kwenda. Haya, CNN, TBC, ITV, BBC wanamhoji Lutu. Lutu akapanda kutoka Soari, akapanda kutoka kule alikokuwa anang'ang'ania, akakaa wapi? Milimani. Na binti zake wangapi? Lutu, kwa nini uko milimani? Kwa sababu aliogopa kukaa katika Soari. Akakaa katika pango yeye na binti zake. Lutu, wewe ulipoambiwa uende milimani, si ulisema huko utakufa? Leo unafanya nini milimani? Anasema watu wa Soari ni watu wa ovyo sana. Kwani Mungu alipokuwa anakuagiza uende milimani, alikuwa hajui kwamba watu wa Soari ni wa ovyo? Si ni wewe ndio uling'ang'ania kukaa? Kwa hiyo muda wote ambao Lutu alikaa Soari, alikuwa ni mtu asiye na furaha wala amani. Alikuwa ni mtu ambaye anateseka. Na ngoja nikwambie, kwa kadri utakavyotembea kinyume na mapenzi ya Mungu katika maisha yako, kamwe huwezi kuwa na furaha. Never will you be happy. Na ninafurahi sana nikihubiri mnavyokaa kimya. Na amina zangu jana nilisema nimekuja nazo zimo humu. Nilijua nikihubiri hili somo litakuwa halina amina. Hata hivyo, daktari akiwa anafanya operation, pastor, mgonjwa huwa haongeongei ovyo. Hamwambii kata kushoto, pitisha kisu huku. Tuli. Narudia tena. Kwa kadri utakavyoendelea kutembea kinyume na mapenzi ya Mungu, unaitafuta furaha yako mwenyewe kwa matakwa yako, kamwe hautakuwa na furaha. Waulizeni waliojifanya wanajua. Tunawaambia vijana msifungiwe nira na wasioamini. Halo, sijakasahau wako ka point, lazima niwaletee vijana. Na pasa nadhani umeshawaambia pale. Msifungiwe nira na wasioamini. Oh pastor, mimi nampenda, nitafanya O square, nitaongoa, nitaoa, P square, convert, sijui nini. Jamani, mbona tuna mabinti wazuri hapa wanaimba kwaya ya vijana Makedonia jamani, kwani hamuwaoni? Oh pastor, mimi wasichana wa Kiadventista ni washamba sana, wanavaa kama mama white, sijui nini. Kazana. Kazana, songa mbele. Lakini hautakuwa happy hata siku moja. Utakuwa miserable. Binti tulia.
Pastor, umri umeanza kwenda, nikimwacha huyu mimi nitaolewa na nani? Achana naye jamani, Mungu ana mpango na maisha yako. Hawa wanaume sisi hawatutongozi, afu vijana wa Kiadventista ni waongo, mchungaji, ni waongo. Mimi acha tu niolewe, nani ajuae Mungu atambadilisha sijui nini. Nenda, nenda. Kama una uwezo wa kusikia mabeuzi, unajua mabeuzi, mmeshawahi kusikia mabeuzi? Mtu anayebeua bia pembeni yako usiku, nenda. Nenda. You will never be happy against God's will. Never. Lutu ilimchukua muda. Finally akagundua ni katika mapenzi ya Mungu ndiyo nina furaha, iwe milimani iwe mjini, ili muradi ninayatimiza mapenzi yake, hapo ndipo chanzo cha furaha yangu. Hapo ndipo chanzo cha furaha yangu, hapo kwenye kuyatimiza mapenzi yake. Na si Biblia iko wazi, pastor? Kuna njia ionekanayo ni njema machoni pa mtu, si ndio? Lakini ni njia ya mauti. Kwa hiyo mwanzoni kale kabinti kale ambako ndio sasa sio kashamba kale, si ndio kijana wangu? Kale ambako sio kashamba, kale ambako akavai kama Mama White, kale ambako kwa kweli kakitembea hata we moyo wako unakuwa tu unakaimbisha, twende kwa Yesu mimi na we. Kale katakunyoosha, utanyooshwa mnyoosho wa milele. Na by the time unasema nimechoka ninatoka, una mvi, umekonda, hata hakuna anayekutazama, unakufa peke yako. Furaha yako inapatikana unapoyatimiza mapenzi ya Mungu. Ni pamoja na Yesu ndio utakwenda zaidi ya kawaida. Pasipo Yesu hamna mafanikio. Kwa hiyo Lutu amepoteza mke, nguzo ya chumvi. Moyoni hana furaha, hana amani. Finally kawai mwenyewe, hamna malaika aliyemkumbusha this time around. Hakuna, yeye mwenyewe akafunga vilago vyake. Huyo tunamkuta yuko milimani, tena yuko kwenye pango. Mungu alimwambia wewe nenda kakae mlimani, nitajua utaishije. Lakini sasa kwa sababu amechelewa chelewa, anajificha kwenye mapango. Haishi hapo, bado kulikuwa na cha mwisho, alafu niwaache mwende nyumbani. Bado dakika 7 niwaache mwende nyumbani. Haishi hapo. Namba 3 ni fungu la 31 mpaka fungu la 38. Wakiwa huko mlimani kwenye pango sasa, si ndio binti mkubwa akamwambia mdogo wake, unajua hakuna mwanaume wa kutuingilia tupate watoto kama ilivyo desturi ya wanadamu. Na anasema hawapo duniani kote. Unaona sasa ukiwa mtu wa visingizio visingizio, eti duniani kote kabaki baba yao. Halafu wanasema sasa tumtengenezee baba kileo, tumnyweshe. Leo nilale naye, kesho ulale naye wewe. Kwa nini? Ili tumtunzie baba uzao. Yaani eti sio kwa sababu yao wanamfanyia mzee favor. Soma Biblia vizuri. Wanasema hapa inabidi tumuokolee mzee jahazi. Vijana wake wote wamefia Sodoma, walikataa kutoka. Sasa ili angalau tuendeleze ile zaeni mkaongezeke, tuipige hapa. Na unajua nini rafiki? Siku ya kwanza wakatengeneza pombe, wakamnywesha. Sasa ni lazima tujiulize, Lutu, umeanza lini kunywa pombe? Na nyie mabinti, mumeanza lini kutengeneza pombe? Mzee akapiga. Aha.
Binti mkubwa akampiga mzee tukio, na mzee hata haelewi tukio limepigwa vipi. Kesho wakakaa kikao tena. Jana ilikuwa fire. Mambo yalikuwa mazuri sana. We hujui raha. Sasa mdogo wangu leo zamu yako. Tuseme Lutu alikuwa hajui pombe, akujua atalewa siku ya kwanza. Siku ya pili analetewa kaglasi kale kale, kakinywaji kale kale, mzee anakapiga. Lutu, wewe ambaye malaika walikutembelea nyumbani, lini umeanza kunywa pombe? Athari za kukaidi maelekezo ya Mungu. Siku ya pili binti naye kampiga mzee tukio. Unadhani iliishia hapo? Hawa mabinti walikuwa wamepanga tarehe vizuri, ikakamata. Watoto wakazaliwa tena wote wa kiume. Halo? Wa kwanza akazaa na wa pili naye akafanya nini? Na watoto wote wanafanana na baba yao. Hapa ndio wana wa Moabi wanapotokea hapa. Sasa naombeni niwaulize swali. Hivi wale watoto walikuwa ni watoto au wajukuu wa Lutu? Wanamuita Lutu baba au babu? Msubiri tuone. Wanaosema baba mikono juu. Haya, 1, 2, 3, 7, 15, 20. Sawa. Wanaosema babu mikono juu. Hawa. Haya, ambao kwa kweli wamechanganyikiwa mikono juu. Babu baba. Baba kwanza anakuja sasa kuomba ada. Baba babu. Sasa mnaona namna ambavyo kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu inavyoweza kuchanganya. Inachanganya mpaka mambo marahisi yanakuwa magumu. Yaani unavurugwa. Lutu katindinganywa. Analea. Birthday analeta zawadi ya baba, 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 baba huyo anaweka. Akimaliza tena babu, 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 babu. Athari za kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Na yote hiyo ni kwa jibu moja tu, sivyo Bwana wangu. Ni pamoja na Yesu utaenda zaidi ya kawaida. Lakini kinyume cha hapo lazima maisha yatakuwa magumu. Subiri, ninafunga, bado dakika 3, ninafunga, ninamaliza. Nikuulize swali la mwisho. Unakumbuka wale watu wa Sodoma walipouzunguka mji wa Lutu? Mwanzo sura ya 19. Unakumbuka? Lutu si alitoka nje? Unakumbuka? Akasema, jamani, hawa wageni muwaache. Akili za Sodoma Sodoma. Unajua ukikaa Sodoma pia unafikiria kisodoma Sodoma. Wageni muwaache, lakini nina binti zangu wangapi? Nao ni bikra, hawajamjua mume. Nitawapa hao binti zangu muwafanye vyovyote mpendavyo. Soma fungu la 4 mpaka la 8 pale la Mwanzo sura ya 19. Kwa hiyo wale mabinti walikuwa bikra, si ndio? Ehe, sawa. Na huo usiku malaika wakafanya muujiza, watu wakapigwa upofu, hakuna kilichotokea, si ndio? Na asubuhi na mapema wakabebwa wakatolewa Sodoma, si ndio? Sasa lazima tuulizane swali, hawa mabikra wameanza kuijua raha ya mwanaume lini kiasi kwamba hawawezi kujizuia mpaka walale na baba yao? Pale Lutu alipokuwa anapangangania pale Soari pale ndio mabinti walianza kuonyeshwa maisha. Pale Soari pale. Pale Lutu alipokuwa anasema milimani nitakufa, nitapatwa na mabaya, huko siendi, nataka Soari, Soari ni salama, ni pazuri. Hapo ndio binti walianza kukutana na vijana, kiasi kwamba Lutu anapoitikia na kutii mapenzi ya Mungu, anapopanda milimani, tayari watoto wamekwisha haribika, hawawezi kujizuia mpaka wanamlala baba yao. Athari za kuyakataa mapenzi ya Mungu.
Na ngoja nikwambie, Mungu ameruhusu mambo haya magumu yaandikwe katika neno lake ili sisi tusifanye makosa walioyafanya wenzetu. Ruhusu jioni ya leo mkono wako ushikamane na mkono wa Mungu, moyo wako uungamane na moyo wa Mungu, mtembee pamoja katika mapenzi yake. Ndiyo, zipo nyakati atakupitisha kwenye bonde la uvuli wa mauti, Daudi anasema, lakini anasema hata katika bonde la uvuli wa mauti siwezi kuyaogopa mabaya. Kwa nini? Kwa sababu wewe uko pamoja nami. Tukisema pamoja na Yesu nitakwenda, haimaanishi kwamba ni safari rahisi. Ni safari ngumu, wapendwa. Wakati mwingine safari hii ina machozi, wakati mwingine safari hii ina majonzi, lakini nataka nikuhakikishie ushindi pamoja na Yesu ni hakika. Narudia tena, ushindi pamoja na Yesu ni hakika. Kubali kutembea pamoja naye, vinginevyo utapoteza wale uwapendao, utapoteza furaha na amani yako, na utaishi maisha ya kuchanganyikiwa siku zote. You will never make it without God. Never will you make it without God. Je, kuna mtu yeyote jioni ya leo anayesema kwa neema ya Mungu niko tayari kutembea pamoja na Yesu popote atakapo nitakwenda? Kama upo, kwa nini usisimame? Unasema ndiyo, hata iwe ni kwenye bonde la uvuli, iwe ni kwenye mapango, iwe ni kwenye milima, iwe ni kupita katikati ya bahari, hata kama ni kwa kufungwa, kwa kuteswa na kusetwa, hata kama ni kwa kuachwa na ndugu zangu, lakini niko tayari kutembea pamoja naye. Simama kwenye miguu yako. Na wimbo unapoimbwa, wito wa pili unasema, na mimi niko tayari kutembea naye hata katika kisima cha ubatizo. Ndiyo, nitaenda. Ninajua ninaacha ndugu zangu, ninajua ninaacha rafiki zangu, ninajua kuna watu hawatanielewa, na ninajua kabisa kabisa ya kwamba ninaanza maisha mapya, lakini ninatamani mkono wangu ushikane na mkono wa Yesu hata kwenye kisima cha ubatizo. Hiyo ndiyo salama yako. Kama hujawahi kubatizwa ubatizo wa maji mengi, wimbo unapoimbwa wewe piga hatua uje mbele. Mbili, kama uliwahi kubatizwa lakini kwa sababu moja au nyingine ukarudi nyuma na unasema kuanzia leo ninatamani kutembea pamoja na Yesu. Ndiyo, nimeishi maisha ya dhambi, sijaona faida yake. Nimetafuta furaha kwenye pombe, sijafanikiwa. Nimetafuta amani kwa wanawake na wanaume, sijapata. Leo ninatamani mkono wangu ushikamane na mkono wa Yesu hata kupitia kisima cha ubatizo. Wimbo unapoimbwa, wewe utapiga hatua uje hapa mbele. Wachungaji wanakungoja. Barikiwa sana kijana.